Mama Agnesi na Mama Rebeka na wenyewe wasogee kwenye maiki. Yule ndugu yangu ambaye amepata usaidizi, naombeni makatibu msikilizeni tu tuone anahitaji nini cha kumsaidia. Yule aliyeko kwenye kiti, msikilizeni tu ili turahisishe. Haya mama, tuambie jambo lako.
Mimi naitwa Catherine Paulo Makoga.
Alafu wazee wangu hawa wawili, mnaonaje mkimwona mkiwapeleka kwa kamishna? Mzee wangu yule mpelekeni kwa katibu yetu, tutakusaidia tu. Peleke kwa katibu mzee wangu yule. Pelekeni kwa Rei hapo. Basi huyo kijana yeye tutamaliza naye. Mpe mama hapo.
Mimi naitwa Catherine Paulo Makoga. Nimetokea Dar es Salaam usiku wa leo niliposikia waziri huko hapa nani Iringa. Mimi ni mwenyeji wa Iringa Mshindo. Nakaa Mshindo. Kuna kijana mmoja yuko sokoni pale anaitwa Kaiza. Alikuwa anafanya biashara na baba. Baba alikuwa anafanya kazi, anafanya biashara ya tumbaku huko Nzii. Akamkopesha majunia ya 300,000. Baba akaenda nayo kufanya biashara, baba akayumba. Alivyoyumba yule Kaiza akamwambiaje, sasa kama umeyumba hela yangu nitaipateje? Baba akasema sawa, nitakupa, nitakupa, nitakupa. Kumbe yule anahesabia nini? Riba. Anahesabia riba. Ikafika 700,000, aliongeza 400,000. Akasema mimi nitaishika nyumba. Unaona, nitaishika nyumba hii. Tumekaa, tumekaa, baba akaanza kuumwa. Kaumwa baba, kaumwa, kaumwa, matokeo yake baba akawa amefariki. Sasa mimi nikaja kusikia kama Kaiza ndio alikuwa anafanya kazi na baba, alikuwa anafanya kazi na baba. Nikamwendea pale sokoni, nikamwambia Kaiza, tunaomba nyumba uturudishie, sisi tunahangaika sehemu ya kufikia. Akasema mimi nyumba niliuzia baba yenu. Nyumba nilikuuzia baba kwa 700,000 yeye. Toka 94 alipotufukuza sisi pale, akapangisha mtu. Kumpangisha mtu mpaka leo yuko mpangaji pale, anachukua kodi.
Hati nani anayo?
Hati anao dada yangu mimi, yeye hana hati.
Hili mbona jambo rahisi kabisa hili. Ni ndo yale yale ya kitapeli tu haya.
Nikaenda
Hati mnayo?
ndio hati tunayo. Nikaenda kumuomba, nikamwambia Kaiza, mimi naomba uturudishie nyumba, kama unaweza basi tukurudishie kidogo kidogo nyumba, tukurudishie kidogo kidogo hela ili tumalize yale uko unamdai baba. Sitaki. Hiyo hela alitoa mtoto wangu mimi, yuko Dar es Salaam.
Kwa sasa hivi anadai shilingi ngapi?
Anasema yeye hawezi kutoa, na alinunua mtoto wake hiyo nyumba, hawezi kuitoa hiyo nyumba.
Akinunua si angekuwa na hati?
Ndio hicho sasa, anasema yeye hana hiyo.
Alafu ameuziana na nani? Mkataba ya kuuziana iko wapi?
Nikaenda mimi, nilikuwa na mgonjwa, mtoto wa marehemu dadangu amelazwa government. Nikaenda kumuuguza, nikaenda na kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya. Nikaenda kumwambia, mama, naomba utusaidie, Kaiza amechukua nyumba pale Mshindo, aturudishie nyumba, sisi tunapata tabu hata sehemu ya kukaa, kuuguza wagonjwa kama hivi hatueleweki, tunayumba tu. Huyu mtoto amemokota Ipogolo anaumwa, wamemleta wenzi hapa hospitali. Akaniambia Kaiza yuko wapi? Nikamwambia yuko pale sokoni. Haya twende. Tukaenda na yeye Kaiza pale. Fika pale mama nilikuwa nimeshamuelezea, nimemlilia shida yangu, akasema sawa, kaa hapo. Kwanza shuka kwenye gari. Nikashuka kwenye gari, akakaa na Kaiza. Akaongea naye, kaongea naye, kamaliza, kaniita mimi, aingia kwenye gari. Kaiza anasema nyumba sijui alinunua kwa baba yako, ila hati anao dada yako Rehema. Nikamwambia kama anao dada yako Rehema, tunaomba turudishie ili tumrudishie hela yake. Sisi tunataka nyumba maana tunahangaika sehemu ya kufikia. Akasema hapana, wewe jiongeze.
Anayo mikataba?
Hana hiyo.
Haya, sasa nakuomba kwanza unyamaze, na hivi hivi ambavyo umeshakuja usiondoke. Kesho mkuu wa mkoa atamuitisha huyo Kaiza, alete hivyo vielelezo vya nyumba hiyo aliipataje, alete hati za nyumba kama anazo, kama hana hawe, tena anatakiwa adaiwe. Ameshapangisha muda mrefu sana, hilo deni lilishaisha. Wewe unatumia nyumba ya mtu miaka yote hii bila ridhaa yake. Hii si mambo ya uonevu haya. Mambo ya uonevu kabisa hayo. Kwa hiyo sasa, kwa sababu tusihukumie jukwani hapa, tumuitishe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, muitishe kesho, ita na mwanasheria, ita na vyombo vya kuchunguza, wapitie tujue undani wake ili haki iweze kutendeka. Kwa mama, andikisha kwa msaidizi wa mkuu wa mkoa ili uwe na mawasiliano naye. Haya, wa mwisho tumuandae Mheshimiwa.